Nikusalimu kwa jina zuri la Kristo Yesu Mwokozi, na leo natamani nizungumze na wewe angalau kwa picha ndogo sana. Watu wengi wamekuwa wamebebeshwa hatima kubwa, wamebebeshwa maono makubwa, wamebebeshwa ndoto kubwa, wana mahali wanatamani kwenda. Na hata wewe unayenisikiliza na kunitazama hivi sasa, inawezekana kabisa kuna picha ya ukuu ambayo iko ndani yako. Kuna namna unajiona baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 2, kuna eneo unajiona kwamba unaweza ukafika. Lakini leo natamani nizungumze moja ya adui mkubwa wa ndoto nyingi za watu na hatima nyingi za watu na mielekeo mingi ya watu kwenye haya maisha, kwa sababu mwisho wa siku we have come to live a life of legacy kwenye huu ulimwengu. Tumekuja kuishi maisha ya alama, lakini until to reach to a place where we can call you, ambapo tunaweza tukakuita kwamba umeweza kuishi maisha ya alama, lazima tunakutana na maadui wengi sana. Sasa leo natamani nizungumze juu ya adui mmoja. Adui huyu anafahamika kama HOFU. HOFU, ama tunaweza tukatamka hofu. Ndo adui ambaye natamani kumzungumza siku hii ya leo. Watu wengi sana wametamani kuwa wafanyabiashara wakubwa, watu wengi wametamani kuwa na mambo makubwa, watu wengi wametamani kufanya vitu wanavyovifanya kwa ukubwa, watu wengi wametamani kuwa madaktari wakubwa, watu wengi wametamani kuwa mainjinia wakubwa, watu wengi wametamani kuwa wahubiri wakubwa, watu wengi wametamani kuwa waalimu wa neno la Mungu, waalimu wa taaluma wanaofundisha shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Watu wengi wametamani kufanya chochote kile wanachokifanya katika mawanda ya mapana na ukubwa zaidi, lakini yuko adui mmoja anayeitwa hofu. Sasa leo natamani nimzungumze kidogo hofu. Adui huyu anaitwa hofu, ana macho, ana masikio, ana kinywa. Ana macho, ana masikio, ana kinywa. Kwa nini nasema hofu ina masikio, ina macho, ina kinywa? Kwa sababu huwa inakwambia. Ndio maana leo hii wewe unayezungumza na unayenisikiliza hivi sasa, inawezekana kabisa kuna kitu unatamani kufanya, lakini kuna sauti inakwambia hauwezi. Inawezekana kabisa kuna kitu unatamani kufanya, lakini unaonyeshwa mwisho wake kwamba unaweza ukawa mbaya. Inawezekana kuna kitu unatamani kukifanya, lakini kuna namna ambavyo ndani ya moyo wako unaambiwa hiki kitu huwezi kupika. Ndio maana nikakwambia hofu ina macho, hofu ina masikio, hofu inaona, hofu inaongea. Na ndio maana inafika kipindi hata mazungumzo yako unayozungumza, unazungumza hofu, unazungumza mashaka, unazungumza wasiwasi. Na mimi nataka niseme kitu kimoja. Tunazo namna mbili za kuweza kuishinda hofu. Tunazo namna mbili za kuweza kuishinda hofu. Namna ya kwanza, tunasema unaweza uka overcome the fear. Unataka kufanya kitu fulani ukaishinda kabisa fear, ukaishinda kabisa hofu, mashaka ukayashinda, ukakifanya kitu pasipo hofu. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili ni kufanya kitu hali ya kwamba ukiwa na hofu. Hii namna ya pili naipenda kwa sababu hofu haitakuacha, itakugharimu kuanza kufanya jambo lolote unalotamani kufanya kwenye huu ulimwengu hali ya kwamba una hofu. Lakini uzuri wa hii njia ya pili, kwa kadiri unavyozidi kuendelea kufanya hilo jambo, ndivyo unakuja kugundua hofu inakuwa inakuacha, inakuacha, inakuacha mpaka unafika to the point now you can standing by your own. Narudia tena, njia ya pili waga tunafanyaga hivyo hivyo ukiwa na hofu. Hofu haitakuachia. Utaanza biashara ukiwa na hofu kwamba unaweza ukafunga. Utaolewa, utaoa ukiwa na hofu kwamba hivi kweli ndoa ita work out. Utaenda shuleni ukiwa na hofu, hivi kweli nitamaliza. Unasoma hivyo hivyo ukiwa na hofu. Lakini at the moment you keep on doing what you are doing, unapoendelea kufanya kila unachoendelea kukifanya, unashangaa unfortunately hofu inakuachia along the way. Kwa hiyo kuna namna ya kwanza ambayo utaanza na hofu, haitakushika, haitakupeleka popote. Yani kwamba you can overcome the fear, kwamba now I can do it and you don't. Ulikuwa unaisikia hofu lakini umeiepuka hofu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo mimi nimekutana nayo sana kwenye maisha yangu ni kufanya kitu ukiwa unaendelea kukiogopa, ukiwa unaendelea kukihofia. Nikakutana na mtu mmoja akaniambia, do what you fear.
Na mara nyingi vitu vingi ambavyo tunaogopa kuvifanya ndo vitu ambavyo vimebeba mafanikio makubwa, vimebeba vitu vikubwa. Nilikuwa nasikiliza moja ya documentary ya mtu mmoja ambaye binafsi namkubali, anaweza asiwe wa imani yangu, lakini mimi namkubali sana. Anaitwa Will Smith. Yeye ni mwigizaji mkubwa sana kule Marekani na anafanya vizuri sana, ni moja ya matajiri wakubwa sana ambao wamejibebea utajiri mwingi kutoka kwenye eneo la filamu ambazo wanazozifanya. Will Smith anasema siku moja alibebwa na ndege ikapanda mpaka juu kabisa, juu kabisa, kimo kirefu sana kuelekea juu. Na anasema alivyofika kule juu ya ndege akaambiwa upo mchezo ule wa kuelea angani, mchezo wa kuelea angani, unafungiwa parachuti alafu unakuwa unaelea angani. Kwa hiyo Will Smith anasema ndege ilipofika umbali ama kimo cha juu kabisa hewani, sasa akaambiwa kwamba anachotakiwa ili parachuti liweze kufunguka ni lazima ajirushe kwanza yeye kama yeye, alafu kuna somewhere anagusa vile vidude vya parachuti vinapachuka, then parachuti ndo linafunguka. Sasa utanielewa, unajua ni kitu rahisi kama angeambiwa parachuti analifungua akiwa yuko ndani ya ndege, lakini aliambiwa inabidi ajitupe kwanza. Can you imagine? Yuko umbali wa juu kabisa, wako pamoja na ndege, na anaambiwa sasa it's your time, ni wakati wa kwako wewe kujitupa kwanza. Principle ni ujitupe kwanza, then ndo upachue parachuti ili liweze kufunguka, uanze kuelea kwa nguvu za parachuti. Issue ilikuwa ni kwenye yeye kutoka ndani ya helikopta akiwa peke yake, yeye kama yeye yuko ndani ya helikopta, atoke yeye kama yeye akiwa peke yake. Of course ilimchukua muda, lakini baadaye alitoka, alijirusha. Alivyojirusha then akaenda akapachua vile vidude vya kwenye parachuti, which is not easy. Alivyopachua vile vidude vya kwenye parachuti ambavyo vinaruhusu parachuti liweze kufunguka, anasema kutokea pale akajikuta anaelea, na alifurahia sana the moment, kwa sababu alijikuta na yeye ni kama ndege anaelea kutokea juu kabisa, anaangalia vitu kutokea chini, na alikuwa hajapata hata shida yoyote, tatizo lolote lile ambalo lilikuwa labda limesababishwa na yeye kuruka angani, lakini parachuti ilimtunza mpaka ikafika mahali akaweza kushuka chini na parachuti. Alivyoshuka alisema maneno haya ambayo I wish na wewe leo uyasikie. Akasema, Mungu ameficha vitu vikubwa mbele ya hofu. Listen to me. Hofu unayopambana nayo leo, mara baada ya kuivuka hiyo hofu, mbele yake kuna vitu vikubwa na vizuri sana ambavyo viko kwenye hiyo hofu. Ndio maana nimekuja kukuambia adui huyu anayeitwa hofu asije akawa sababu ya wewe kurudi nyuma. Kama umeshindwa kumuovercome, fanya hali ukiwa uko pamoja na hofu, kwa sababu kwa kadiri unavyofanya hofu na yenyewe itakuachia. Natamani nizungumze na watu ambao leo hii hofu za kwenu zimefungwa kwenye magonjwa mliokuwa nayo. Ugonjwa uliokuwa nao unakwambia kwamba utakufa, unakwambia kwamba hautaolewa, unakwambia kwamba huo ugonjwa uliokuwa nao kuna namna ambavyo hautafanikiwa kwenye chochote. I've come to tell you, kinachokuua wewe sio ugonjwa, ila ni hofu iliyoko nyuma ya ugonjwa. Niliwahi kuandika kitabu kinaitwa Adui Nyuma ya Adui. Watu wengi leo hii wanaumwa na magonjwa kama ya kansa, kisukari, pressure na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Kinachowaua kiuhalisia sio ugonjwa, lakini ni hofu iliyojificha nyuma ya ugonjwa. Na namna gani unaweza ukaishinda hofu? Nilikwambia pale awali, nikakwambia hofu ina macho inaona, hofu ina masikio inasikia, hofu ina kinywa inaongea. Na ndio maana kuna mtu niliwahi kukutana naye anasema naumwa, alikuwa anasumbuliwa na kansa ya ubongo, anasema mtumishi, naumwa na ninaona nazikwa. Umeona, anaona anazikwa kwa sababu hofu ina macho inamuonyesha. Anasema anasikia sauti za watu wakilia, hofu ina masikio inamsikilizisha. Anasema inafika kipindi yeye mwenyewe anaongea kwamba mimi ni bora nife, sina tena umuhimu wa kuishi kwenye haya maisha. Kwa sababu gani? Hofu ina kinywa inaongea. Kwa sababu ina macho inaona hofu, kwa sababu ina kinywa inaongea hofu, kwa sababu ina masikio inasikia hofu. Na mimi nataka uzungumze na hofu uliopita nayo. Kama inakwambia habari za kufa, speak diligently, standing still, kwamba iambie hofu sitakufa, kwa sababu ina masikio itasikia. Uiambie hofu sitakufa bali nitaishi, ili niasimulie matendo makuu ya Bwana. Uwe na uhakika itakuachia, uwe na uhakika itakuacha, uwe na uhakika itakukimbia. Kwa sababu gani? Umeiambia, umesema nayo. Mimi kuna kipindi nilipita na hofu ya mauti. Sikuwa naumwa na chochote, sikuwa na shida yoyote, lakini I had the voice inside of me kwamba utakufa, utakufa.
Ilinitesa sana 2017, na ndipo ambapo nilijifunza too much knowledge kuhusiana na hofu. Ilinitesa sana sana, ilinitesa kwa sababu nilikuwa nikipita barabarani, gari likipita, moyoni mwangu nasikia sauti inaniambia lile gari litakugonga, utakufa. Nikifika mahali kuna vitu vya hatari hatari, labda ni magreda yanang'oa vitu mahali au ni magreda yanachonga barabara, kuna sauti moyoni mwangu inaniambia lile greda litakuminyinya, utakufa. Nikipita mahali labda kuna shimo au kuna daraja, sauti inaniambia utadumbukia ndani ya hilo shimo, utakufa. Sasa angalia, ilikuwa ni hofu ambayo nyuma yake ilikuwa imebeba roho ya mauti. Nikasoma kitabu cha mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Kenneth Hagin, ambaye alieleza namna ya kuishinda hofu. Akanipa njia moja, akasema hofu kwa sababu ina macho, ina masikio na ina kinywa, inaongea, you should speak. Kwa hiyo kila nilipokuwa nikisikia zile habari kwamba utakufa, nikipita mahali nikiambiwa utakufa, nikawa naongea, nasema hofu, sitakufa bali nitaishi. Hofu, sitakufa na hiki bali nitaishi. Hofu, sitakufa bali nitaishi. Kwa kadiri nilivyokuwa ninaongea ndivyo kwa kadiri zile sauti na zenyewe zilikuja zikapotea, na zilipotea kwa muda mfupi sana, kwa sababu nilijua kuisemesha hofu. Siku ya leo nataka niombe pamoja na wewe, lakini nataka uiambie hofu ulionayo ya kwamba utafanikiwa kwenye hiyo kazi, utafanikiwa kwenye hiyo biashara, utafanikiwa kwenye hiyo ndoa, au watoto utawalea vizuri, utapata kazi tena ulipofukuzwa, au ugonjwa utapona, utaendelea na maisha kama kawaida. Zungumza na hiyo hofu, usikae kimya. Ukikaa kimya, kwa kadiri hofu inavyozidi kukaa ndani yako, ndivyo inavyotengeneza uhalisia wa yale mambo ambayo yanakwambia ndani yako. By the way, wakati mwingine hofu inatujengea picha ambazo hazipo. Tunasema it is imagination picture. Kwa hiyo ukikaa kimya, kwa kadiri pictures zinavyotengenezekeka ndani ya moyo wa kwako, uwe na uhakika zina asilimia kubwa ya kutokea. Lakini kama ukizungumza na hofu na hizo picha zinazoleta, uwe na uhakika hizo picha zitaondoka, kwa sababu ukiiambia hofu toka, hofu ina masikio, inasikia. Na mimi nataka niombe kwa ajili ya kwako, nataka niseme neno kwa ajili ya kwako. Inawezekana ni mgonjwa, inawezekana kuna mahali unafanya kazi, inawezekana umefukuzwa kazi, kwa hiyo una hofu tena, unaweza ukafukuzwa tena kazi. Inawezekana uliwahi kufanya biashara ukafeli, kwa hiyo una hofu, nikifanya tena naweza nikafeli tena. Inawezekana uliingia kwenye mahusiano na sasa hivi unaogopa tena kuingia kwa sababu una hofu ya kuingia tena kwenye mahusiano, kwa sababu unajua unaweza ukaachika tena. Inawezekana una hofu nyingi nyingi, una hofu ya kimaisha. Kuna wengine wana hofu ya kimaisha kwamba je, haya maisha nitayaweza kweli? Je, haya maisha mimi nitatoboa kweli? Je, haya maisha nitafika mahali fulani? Inawezekana na hofu vile vile na tabia ya kuwawekea watu privacy. Hofu inakutengenezea wewe. Yaani watu wengi ambao wanasumbuliwa na issue ya hofu wanapenda kukaa wenyewe, wanapenda kukaa maeneo yaliyojificha. Kwa nini wanataka kukaa maeneo yaliyojificha? Kwa sababu hofu inatamani ukikaa mwenyewe inaanza kuongea na wewe, inaanza kuangusha mawazo mabaya, inaanza kuangusha fikra baya, inaanza kuangusha vitu vibaya. So today I want to pray for you. Mungu akutoe kwenye hilo kongwa la hofu. Rudia maneno haya pamoja na mimi, wewe unayesumbuliwa na shida ya hofu. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wake ule wa 7, hukunipa roho ya hofu iletayo utumwa ndani yangu, lakini umenipa roho ya upendo, roho ya kiasi ndani yangu. Sema, nakataa roho ya hofu, nakataa roho ya hofu kwa jina la Yesu Kristo. Hofu toka ndani yangu, hofu achia moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu Baba, imeandikwa kwenye neno lako, hukunipa roho ya hofu iletayo utumwa ndani yangu, bali umenipa roho ya kufanyika kuwa mwana, yaani ninaita Aba. Ninakataa roho ya utumwa ndani yangu, ninakataa roho ya utumwa ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu, achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia mahusiano yangu, achia biashara ya kwangu, achia kazi ya kwangu, achia maisha yangu. Hofu toka, ninaita imani ikae ndani yangu sasa, Iishi ndani yangu sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Asante kwa kusema nami sala hii. Naomba niombe kwa ajili ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaiachilia damu ya Yesu kwa ajili ya mtoto wako na mjoli wako ambaye ameweza kusikiliza somo hili mpaka mwisho. Ninaachilia nguvu za kwako zikamfunike tena, uweza na roho ya kwako ikawe juu yake tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kila hofu inayomsumbua, kila mashaka yanayomsumbua yakatoke ndani ya roho ya kwake na nafsi ya kwake. Mungu kamweke akawe huru na akawe huru kweli kweli, kwa sababu Biblia inasema ulitupa roho ya kiasi, ulitupa roho ya upendo, ukutupa roho ya hofu, ukutupa roho ya hofu inayoleta utumwa ndani yetu, lakini ulitupa roho ya ushujaa na nguvu. Baba, ninatamka neno kwa ajili ya watoto wako. Kristo Yesu, walinde na kila hofu na mashaka na wasiwasi, maana hatumo miongoni mwao wasitao, hatumo miongoni mwao wenye mashaka. We are more than conqueror in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki.